Tarehe 19 Machi 2017. Habari ya usiku huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa habari ikibeba taarifa muhimu za kitaifa, habari za mataifa mbalimbali, michezo na burudani, pia utabiri wa hali ya hewa. Wewe na sisi ni shirika moja, hivyo ungana pamoja nami kwa kuandika ujumbe wako kwenye ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, nami nitausoma moja kwa moja hapo baadaye. Na tuanze taarifa yetu ya habari tukianzia hapa jijini Dar es Salaam. Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Elisha Elia.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu jijini Dar es Salaam, mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo, Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa Shirika la Umeme nchini TANESCO Mhandisi Kahitwa Bashaija na Meneja Mwandamizi wa Fedha wa TANESCO Sadok Mugendi. Wakati huo huo, Profesa Muhongo amewatoa hofu wananchi wa Zanzibar kuwa hawatakatiwa umeme baada ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ kuanza kulipa deni inalodaiwa na TANESCO.
Tumefanya mazungumzo, tumeshaelewana, wameanza kulipa. Kwa hiyo Zanzibar hamtakatiwa umeme. Kwa hiyo ndugu zangu, niwakumbushe tu kwamba ndugu zetu wa Zanzibar walikuwa na deni, hawajalikataa, wameanza kulipa shilingi bilioni 10 na watakuwa wanaendelea kulipa. Kwa hiyo wafanyaji biashara mnakaribishwa, endeleeni kuwekeza Zanzibar, umeme wa uhakika upo wa Zanzibar.
Profesa Muhongo ametoa wito kwa wadaiwa sugu wote wa TANESCO kulipa madeni yao katika kipindi cha siku 5 zilizobaki, kwa kuwa wasipolipa watakatiwa umeme.
Hivi karibuni mmesikia tangazo la TANESCO kwamba wadaiwa sugu bado wana siku 5 tu, TANESCO inaanza kukata umeme.
Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.
Na tusa